Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Pastor Joshua Mapamba kutokea Dar es Salaam, Mbezi, Dar es Salaam, nyuma ya stendi ya Magufuli. Nafuraha sana kuwa na wewe mtu wa Mungu, na neno zuri sana kwa ajili yako, kitu kizuri sana ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wakati huu ambao ninaenda kuzungumza na mtumishi wako huyu. Achilia neema na nguvu, mfungue, mweke huru kwa jina la Yesu, amen. Naenda kusoma kitabu cha Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza afu nitaruka nitaenda mstari wa nne. Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Mstari wa nne, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Biblia inazungumza kwamba mimi na wewe tulikuwa wafu. Inazungumza mtu ambaye hajampokea Yesu, mtu ambaye yuko dhambini ni mfu. Unajua kuna vifo vya aina kadhaa, lakini mimi nitazungumza tu kama aina mbili hivi. Aina ya kwanza, mtu mwili wake unapoachana na roho yake, huwa tunasema amekufa. Na ndio maana tunaishia kusema mwili wa marehemu kwa sababu roho yake haipo, na ndio tunakiita kifo. Hiyo ni hatua ya kwanza au ni aina fulani ya kwanza ya kifo. Lakini kifo aina ya pili ni pale ambapo mtu anaachana na Mungu, na ndio maana Biblia inasema katika Waefeso hiyo 2 ya kwamba sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Kumbe dhambi inamfanya mtu awe mfu. Yaani unaweza ukawa kama mimi hivi au kama hivyo unavyonifuatilia rafiki yangu, si tunakuona uko hai kwa kweli, unapumua, una afya njema, lakini kibiblia kama una dhambi wewe ni mfu, wewe umekufa. Na kwa nini umekufa? Kwa sababu mbele za Mungu wewe hauonekani. Kwenye ufalme wa Mungu unapozungumza wana wa ufalme, wewe haupo, uko kwenye ufalme mwingine. That's why unaitwa mfu. Lakini mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, ameokoka, huyo haitwi mfu, eh? Huyo ni mzima na uzima wa milele. Yesu amempa uzima wa milele. Sasa Biblia inasema pamoja na kwamba tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi, lakini Mungu kwa rehema zake nyingi, yani sio rehema kidogo, nyingi, alitupenda. Unaweza kupenda mtu aliyekufa? Kuna mtu anayempenda mtu aliyekufa? Yani mtu akifa, of course tunaishia kuwa na memories na nini, lakini mwisho wa siku, ndio maana pamoja na upendo wote tunampeleka wapi? Tunampeleka aingie kwenye ardhi, tabakia kumkumbuka, lakini ule mwili hatutaki nao karibu, hata ndugu wa karibu wanaopeleka mochwari. Lakini Yesu Kristo alitupenda sisi wakati katika ulimwengu wa roho tayari tulikuwa tumekufa. Bwana, ndugu yangu, inawezekana kabisa hivyo ulivyo, unaona kabisa ni mtenda dhambi baraa, yani unakosea, umefanya mambo ya hovyo. Kuna yale mambo ambayo hata ukikaa ukifikiria mwenyewe unafanya na hakuna mtu amekwambia kwamba uanze kusikitika kwa sababu mabaya machafu. Unajua kuna ule upande ambao watu wanatuelewa, kuna upande ambao kila mtu anajua maisha yetu, lakini kuna ule upande ambao kwa kweli hatutaki hata kuwaeleza watu. Hata mimi nikikumbuka upande wangu wa uovu, sijisikii vizuri na sitaki kumweleza mtu kwa sababu ya upande wa uovu niliowahi kutenda. Lakini Mungu wa rehema, kwa rehema nyingi aliniokoa. Haijalishi ndugu yangu uko kwenye mazingira gani, rafiki yangu, wewe nazungumza na wewe saizi, inawezekana unaona kabisa bwana, mimi nimepotea, na huoni labda hata mtu ambaye tunamuita mtu wa Mungu, hakuna hata mtu mmoja ambaye anakukaribia, ndugu amekuacha. Unajua ukweli kwamba dhambi vyovyote vile ambavyo mtu ataisema, kuna wengine ni kama wanaipongeza au wanaishabikia, lakini mwisho wa siku dhambi sio nzuri, inatesa, inaumiza. Kuna watu wametengwa na ndugu zao, kuna watu ambao familia zao zimewaacha, lakini nini? Kwa sababu tu ya dhambi. Nini? Kwa sababu tu ya uovu. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba hata kama familia imekutenga, ndugu amekutenga, hakuna mtu ambaye anakutazama au anakupenda, lakini rehema za Mungu zinakuvuta. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Yaani nataka nikwambie hivyo hivyo ulivyo, lakini Mungu anakupenda. Ni kweli umekosea, ni kweli umefanya uzinzi, ni kweli umedanganya sana, ni kweli umeua, lakini Mungu anakupenda. Na anapokupenda rehema zake zinakuvuta, zinakuita, anakwambia njoo. Ni kweli watu hawakupendi, Lakini he loves you, anakupenda wewe. Sio tu anakupenda sasa hivi, anaendelea kukupenda na ataendelea kukupenda, na kwa rehema zake anakuita, anakuambia ulimwengu umekuacha, lakini I love you. Ndugu zako wamekuacha, lakini nakupenda. Mke wako yamkini pia amekuacha kwa sababu ya uovu wako, lakini wakati wa uovu, wakati umekosea, ndipo wakati ambapo Mungu anakuita. Anakupenda rafiki yangu, anakupenda sana. Unajua siku moja nilikuwa na mtu mmoja alikuja hapa kanisani, ambapo Mungu amenipa kuchunga hapa. Akaniambia, alikuwa ni kijana hivi msela msela hivyo, akaniambia, bwana, unajua pasta, mimi bwana nahisi siwezi kusamehewa kabisa kwa sababu ya uovu niliotenda. Hey, ikabidi nimsikilize vizuri. Akaanza kunitajia uovu wake aliyowahi kutenda. Kwa kweli unasikitisha, hata wewe ukisikia unajisikia vibaya. Hata mimi niliposikia nikasema mtu wa Mungu, kwa kweli umetenda uovu mwingi sana. Lakini pamoja na hayo nimwambia kwamba bado Mungu anakupenda. Yaani hakuna uovu ambao unaweza ukafanya Mungu asikupende. Kuwa kwako hakufanyi Mungu asikupende. Kusengenya na kila aina uovu, mwingine aibu hata kuutaja hapa. Wewe unaufahamu bwana, unafahamu uovu ule ambao umekuwa ukiutenda, lakini nataka nikwambie bado Yesu anakupenda. Bado Yesu anakupenda. Anajua jinsi ulivyo, ni mfu mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho, ni kweli ni mfu rafiki yangu, lakini bado anakupenda, bado anakuita, bado ana jambo jema kwa ajili yako, bado ana mpango kwa ajili yako. Hata kama watu wamekuacha, bado anakukaribisha kwake. Yuko tayari uwe mtoto wake, yuko tayari uwe rafiki yake, yuko tayari akupokee, yuko tayari akubadilishe, yuko tayari akufanye kuwa mtu mpya. Mimi nina ushahidi, ninamfahamu Mungu, najua jinsi ambavyo anatupenda kwa namna ambayo sio ya kawaida. Mimi nimetenda maovu mengi sana. Nikisema hivyo baadhi ya watu hawataelewa, na mimi nawaacha hivyo hivyo wasielewe, lakini jua tu nimefanya uovu mwingi sana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alinipenda pasipo gharama. Hata wewe anakupenda pasipo gharama. Hata wewe anakujali, na wala hahitaji pesa yako ili akusamehe, na wala hahitaji chochote ili akusamehe. Anachohitaji ni kumwambia tu Mungu, niko tayari, nimekubali, mimi hapa. Inawezekana unalewa sana, ndugu amejaribu mpaka wanahisi kama unafanyia makusudi, yani kila mtu ana mawazo yao juu yako, lakini anakupenda. Dada yangu anakupenda, kaka yangu anakupenda. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usiseme nijiue, anakupenda. Usiseme ya kwamba Mungu labda yuko pamoja nami, anakupenda. Na ndio maana amekuletea hii video. Sasa mtu wa Mungu, iko hivi, ni rahisi sana. Kichopo ni kwamba unahitaji kunyosha tu mikono yako, ama niseme sina maana kunyosha hivi mikono, lakini na maana kuonyesha kutoka ndani kwamba Mungu, hapa nilipofika naye kuhitaji ni wewe. Rehemu tu, yeye ataanza upya na wewe, hata yale ambayo hakukaa vizuri atayarekebisha. Inawezekana dhambi imekuletea madhara mengi, lakini Mungu atakusaidia. That's why anasema ya kwamba anatusamehe dhambi zetu, anaondoa na magonjwa yetu. Kwa hiyo inawezekana kuna mambo hayajakaa sawa, atayarekebisha. Jambo la kwanza, muujiza wa kwanza ni kupokea toba kutoka kwa Mungu. Fuatishe maneno haya rafiki yangu, fuatishe maneno haya popote pale ulipo, Mungu anakusikia hapo hapo. Sema, Bwana Yesu, naomba nisamehe, nimekukosea, najua unanipenda, nitakase, nifanye upya kwa jina la Yesu, amen. Nahitaji kuombea. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekuwa akinifuatilia na kushukuru kwa ajili yake. Naomba neema yako Bwana, msaidie huyu mtu, mrehemu, mtakase, mponye. Inawezekana yuko kwenye hali ngumu kwa sababu ya uovu wake, lakini ye Mungu uliye wa rehema, wewe ni Mungu unayeweza Unaweza kumsamehe, lakini pia unaweza kufuta au kuondoa madhara ya dhambi yaliyomtesa. Na kusihi Bwana, onyesha upendo wake kwako, onyesha upendo wako kwake, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo mwingi. Neno lako linasema katika Warumi 5 mstari wa 8 ya kwamba wewe ulionyesha pendo lako kwetu sisi kupitia mwanao Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kumbadilisha na kumweka huru. Mungu akubariki sana. Sasa nikuombe jambo moja, mtu wa Mungu, tumekuwa pamoja tangu mwanzo hata sasa. Inawezekana una jambo fulani ambalo unataka kushare pamoja nami, na inawezekana una jambo ambalo liko moyoni ambalo huwezi kumwambia mtu yoyote. Mimi nakwambia, ukinieleza nitakusaidia kwa neema ya Mungu ambayo amenipa, lakini mimi nitakuelewa pia. Tafadhali nitafute kwa namba za simu ambazo ziko hapo. Karibu sana. Mungu akubariki sana.